Mambo vipi mwanamichezo, ndo kama ulivyosikia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamekufa katika dimba la Lake Tanganyika mbele ya Mashujaa Football Club kwenye mashindano ya CRDB Bank Federation Cup. Mashujaa full time dakika 90 1-1 dhidi ya Simba. Simba amekufa kwenye mikwaju ya penati kwa mikwaju mitano waliopata Simba na mikwaju sita waliopata Mashujaa Football Club. Jemedari anasema maji hayasahau baridi. Mashujaa wameua tena mnyama wao kwa slogan ya unyonge basi. Jemedari Saidi baada ya Simba Sports Club kuuawa na Mashujaa Football Club kwenye dimba la Lake Tanganyika pale Kigoma. Wao walikuwa busy kuzungumzia barua ya Young Africans ambayo waliandika kuhusu goli la Stephen Aziz wakilalamika kuhusu match fixing. Alikuwa busy sana msemaji wao. Kile ambacho kimemkuta kule Kigoma kinamkumbusha kwamba kuwa busy na mambo yako, kuwa busy na shughuli zako, kuwa busy na kazi zako, achana na shughuli za wenzako, haujui kitakachotokea. Ni mara nyingine tena Simba Sports Club wanatupwa kwenye mashindano mengine waliokuwa wakishiriki msimu huu. Wametupwa nje CAF Champions League, wametupwa nje kombe la CRDB Bank, lakini pia walipoteza Mapinduzi Cup, na sasa kombe pekee ambalo limebaki mikononi mwao kulipigania ni la Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC, ambapo hadi hivi sasa wako nyuma ya hayo mashindano wakiwa wamepoteza michezo miwili kwenye Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Mechi inayofuata tarehe 20 watacheza dhidi ya mahasimu wao Young Africans. Simba imekuwa timu inayoruhusu magoli kwenye kipindi cha kwanza, kipindi cha pili. Simba masafu ya ulinzi imeshindwa kuhakikisha kwamba inatengeneza ulinzi mkali ili kuepusha kuruhusu mabao kwenye mechi zao ambazo wanacheza. Ni mwendelezo wa matokeo mabaya chini Abdelhak Benchikha baada ya kutupwa nje kwenye ligi mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly kwa aggregate ya 3-0, wakipoteza michezo ya nyumbani na ugenini. Simba mashabiki waliamini huenda wakapata machozi, wakafutwa machozi kupitia mchezo wa leo dhidi ya Mashujaa, ila wamekutana na surprise kubwa ambayo imewatupa nje ya mashindano. Kumbuka Simba Sports Club walikuwa 11 uwanjani, lakini Mashujaa walikuwa 9 pekee uwanjani baada ya mchezaji wao kupata kadi nyekundu kwenye kipindi cha kwanza, lakini bado Simba wameshindwa kupata matokeo katika ardhi ya Kigoma mbele ya Mashujaa Football Club. Wewe kama mdau wa soka Tanzania, una nini ya kusema kuhusu Simba hii? Simba iliyochoka, Simba inayojitafuta, Simba ambayo haijui ni wapi itatokea ili kuweza kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara.